Sare ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania kwa maana suluhu, kwa sababu wametoka bila kufungana, haijanifurahisha na wala haijanani, kwa sababu tayari Yanga imeshajiwekea mazingira mazuri ya kwenda kutoa ubingwa. Wamecheza kama kwamba vile kukamilisha ratiba, kwa sababu wamepambana pamoja na uwanja umewashusha ile nani kiwango chao cha uchezaji mpira, kwa maana ya performance yao na organization yao ya timu, kwa maana wamecheza kutokana na uwanja ulikuwa una matope, kwa maana matuta matuta matope na nini, umeshusha ule ubora wao, lakini wamepambana na wameonyesha ukubwa wa timu, kwa sababu wame create chance, wameshindwa kufanyaje kuzitumia kutokana na mazingira labda ya uwanja ndio imefanyaje imewakosti.
Ndio.
Yeah.
Namna ambavyo ulivyotazama siku mchezo, JKT Tanzania walikuwa bora sehemu gani zaidi na kuweza kuwazuia Young Africans?
JKT Tanzania ni wapongeze, walikuwa vizuri katika safu ya ulinzi, midfield, ingawa kiungo ushambuliaji haikuwa makini, kwa sababu mara nyingi hawakuweza kuiforce Yanga kuipeleka kwa speed, kwa maana kuipress kwa speed kuweza kupelekea mabeki wa Yanga kufanya makosa, kwa sababu uwanja wao ule kama wao wameuzoea, kwa sababu Yanga kuwapeleka kwenye pitch kwa wachezaji wa Yanga waliokuwepo, kuwapeleka kwenye pitch nzuri, maana yake wanacheza mpira attractive football, mpira wa kuvutia. Sasa pitch ile Yanga iliwakosi kutoka wachezaji wao wameshindwa kutuliza mpira vizuri, na walikuwa wanacheza mipira mirefu. Sasa JKT waliwini katika safu ya ulinzi kutokana na mipira ya juu ile high ball, walikuwa wanawini, walikuwa wanaicheza mabeki wa JKT Tanzania, lakini waliweza kumdhibiti Steven Aziz Ki asiweze kutengeneza nafasi na kupelekea wachezaji wengine kufunga au yeye mwenyewe, kwa sababu waliweza kumdhibiti. Umeona, kupelekea kwamba Aziz Ki kuweza kupata frustration na kupiga mipira nje. Umeona, mingi amekuwa akipiga mipira nje na mipira mirefu. Umeona, ingawa kuna pasi moja alitoa na mmoja akapiga mpira ukadunda kwenye nguzo pale, ikataka kutokea kama yale yaliyotokea ya Afrika Kusini kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Umeona. Kwa hiyo JKT walifanikiwa kuwadhibiti wachezaji wa Yanga vizuri, kwa maana Aziz Ki, Max Nzengeli, Clement Mzize wasiweze kuwazuru, hasa safu ya ulinzi ya JKT na midfield yao, yeah.
Kwa suluhu inaleta afueni yoyote kwa upande wa Simba?
Kwa suluhu haileti afadhali yoyote, kwa sababu Simba kwa mwenendo sasa hivi psychologically hawako vizuri sana. Na Yanga nadhani wameweka gap la tofauti kama point 13 kama sijakosea sana. Umeona point 13. Sasa point 13 kwa timu kama Yanga sasa hivi performance yake iko vizuri. Umeona, na Simba imeonekana performance yake kidogo imelegalega. Kwa hiyo haina unafuu yoyote. Yaani nategemea Yanga ipoteze michezo minne kwa mechi ambazo zimesalia na Simba ishinde michezo minne. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kidogo kimpira kinawezekana, lakini kidogo kimekuwa kigumu. Yanga ina nafasi kubwa ya kuweza kutetea taji lake kwa sasa.
Hapo baadaye Simba mnyama anashuka dimbani kule Zanzibar katika kombe la Muungano. Nafasi ya Simba kuchukua kombe hili kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba wanavyosema, unaiona?
Nafasi ya Simba kuchukua kombe la Muungano ipo na iko mikononi kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji ndio wanakwenda kwenye pitch. Sasa kama wataendana na saikolojia ya mashabiki ya kucalm down, maana yake wachezaji wa Simba hawataonyesha ile fighting spirit, upambanaji. Ingalau wanatakiwa wakapambane kwenye pitch na kuonyesha ukubwa wao, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na imesha set standard ya ukubwa, na ndio maana leo unasema Simba ni klabu namba 5 kwa ubora Afrika. Pamoja na haya yote kutokana na Simba kinachohukumu sasa hivi ni standard walioiseti. Ni klabu kubwa Afrika, sio Tanzania, Afrika. Sasa ndio maana kina wahukumu, inapelekea mpaka wapinzani wa Simba wakishinda wanaenda wanapika supu, wanaweka mabango, ni kwa sababu ya setting standard ya Simba ambao wameiset. Kwa hiyo sasa Simba wanataka wakazidishe ukubwa wao. Kama ataendelea kuwaumiza mashabiki wao kwenye kombe la ligi ya Muungano, manake wakibolonga ataendelea kuwaumiza mashabiki wao. Na pia wanatakiwa wachezaji wakaimprove kule, kuonyesha wale ambao wanatakiwa kubaki na wanatakiwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Yeah.
Young Africans hivi sasa wanabandika mabango ya 7-2. Inawaumiza kama wana Simba?
Yanga wana haki ya kubandika mabango kwa sababu kwanza hawakutegemea kwa miaka ya karibuni. Ni miaka mingi sana imepita Yanga kuifunga Simba nje ndani. Yaani timu kufungwa nje ndani Simba ni miaka mingi. Na hata tano ile 5-1 walikuwa na haki ya kubandika mabango, kunywa supu kwa sababu wanafurahia, kwa sababu ilipita muda mrefu kulipiza kile kipigo cha goli 5, kwa sababu Yanga 2012 walifungwa magoli 5-0 na Simba. Sasa imechukua miaka mingi kuweza wao kupata kipigo cha magoli 5 kwa mtani kulipiza. Kwa hiyo walikuwa na haki. Kwa hiyo kubandika mabango na nini, mimi nasema wana haki kwa sababu mwisho wa siku mpira ni mpira pamoja ni kazi, ni furaha, ni burudani. Umeona? Kwa hiyo wao wana haki ya kufurahia na Simba nao sasa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni somo tosha kwa klabu ya Simba kuanzia management, umeona, technical bench, players na fans wenyewe kujiorganize kwa kitu kimoja kwa ile kauli mbiu yao ya nguvu moja, kuhakikisha na wao Wanatumia somo hili la watani wao wa jadi kufanya vizuri na wao kufanya marekebisho kwa yale sehemu ile yenye mapungufu ambao wao wameona imejitokeza kwa miaka hii miwili mitatu kupelekea mtani wao wa jadi kutawala soka, wao kufanya vizuri na wao watakuja kufurahi kama wao wenzao wanavyofurahi. Yeah.